Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa Ligani, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unalia, ukiwa unajiuliza ni kama umeamka ufanye nini katika uso wa dunia, ukiwa ni yule ambaye ni kama matumaini yako yanaendelea tu na kupotea, ukiwa ni yule ambaye maybe unaumwa, maybe hata umeamka mahali ambapo si kwako, hata wengine wanaweza kuwa mnatazama mkiwa katika hospitali. Ni kweli kabisa, katika hali yoyote ambayo unaweza kuwa umeamka ukiwa unaipitia, ikiwa ni ngumu, ikiwa ni changamoto za aina gani, katika hiyo hali yote hautembei peke yako. Mungu anakuona, Mungu anakufahamu vizuri, na Mungu anakufikiria mema. Mshukuru tu, ni kwa sababu ya huo uhai ambao ameweza kukubariki nao asubuhi ya leo. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno ambalo ninaamini na kujua ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwetu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Asubuhi njema mara tena mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amekutia nguvu, amekuamsha vyema na tutazidi kubarikiwa katika neno lake Mwenyezi Mungu. Neno letu la siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Mithali, Mithali 16 mstari wa 19 tufike mstari wa 23. Mithali 16 mstari wa 19 tufike mstari wa 23. Neno la Bwana lasema hivi: afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Atakaye litafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana anaheri. Aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu, ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao. Bali kufundishwa kwa pumbavu ni upuzi kwao. Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Neno la siku ya leo ama our theme of today, tutanena juu ya neno kutafakari neno ili tuweze kupata mema, ama kutafakari neno, kulitafakari neno, kama vile mstari wa 20 nasema atakaye litafakari neno. Kutafakari neno, tuone ni faida gani ambayo mtu anapata kutoka kutafakari neno. Katika neno letu la siku ya leo, mtumishi wa Mungu Suleimani katika maongezi yake ama katika maandizi yake aliandika kitabu hiki ambacho kimejawa na hekima nyingi sana, na katika usemi wake mwingi anapeana mawaidha. Mawaidha katika uandishi wake, sana sana katika kitabu hiki cha Mithali, Suleimani anatupea mawaidha. Na katika mawaidha ambayo amezungumzia hapa, ananena ya kwamba the need of pay attention to the instruction, be heed to instruction, ama kuyatafakari maneno ambayo unaambiwa, the instructions zile ambazo mtu anapewa. Unajua, wakati mwingine ukitazama neno ambalo mtu anapewa ama the instruction ambazo mtu anapewa katika mambo tofauti, unapewa instruction, maagizo. Wakati wa kufanya mtihani unapata kuna maagizo. Unapata wakati mtu anapofanya kazi fulani anapewa maagizo. Mtu anapofanya interview anapewa maagizo. Na hayo maagizo huyo mtu ambaye anafanya anatarajiwa ili akaweze kuyafuatilia. Na katika kufuata yale maagizo kuna kitu kile ambacho Suleimani hapa ametaja. Kwa yule ambaye atafuata maagizo ama atatimiza maagizo atapokea nini? Mstari wa 20 unasema ya kwamba atakaye litafakari neno atapata mema. Utakapofuata maagizo, Kunayo mema ya kufanya jinsi ulivyoelekezwa ama kufuata mwelekezi wako ama jinsi ulivyoelekezwa katika jambo fulani. Utaweza kupokea mema. Na tunaposema mema hapa, tunasema ushindi. Watu wengi wanaanguka katika maisha kwa sababu ya kutokufuata maagizo, na hasa katika safari ya wokovu. Watu wengi wanaanguka kwa sababu ya kutokufuata maagizo. Neno la Bwana linasema hivi, na usipofanya hivi unaambiwa kuna madhara yake. Mungu anasema ufanye hivi, na usipofanya hivi kuna madhara yake. Kwa hivyo kwa watu wale ambao wanapenda sana kufuata maagizo, au wanapokea mema katika maisha yao, kama vile Suleimani alivyoona ya kwamba whoever gives heed to instructions prospers and is blessed, na amebarikiwa, is the one who trusts in the Lord. Blessed is the one who trusts in the Lord, mwenye ambaye anaweka matumaini yake kwake Mungu, anafuata maagizo na anamtumaini yule ambaye ametoa yale maagizo. Kwa mwanafunzi ambaye anafanya mtihani, asipofuata maagizo jinsi maswali yalivyotolewa, atahesabiwa kuwa ameanguka na atapokea ushindi. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi kama Wakristo. Mtazamaji, asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba Mungu anahitaji ukafanye nini katika maisha haya. Mungu anahitaji ukafanye nini ili ukaweze kupokea ushindi. Mungu anahitaji ukafanye nini ili ukaweze kuhesabiwa kama mshindi wa mambo tofauti katika maisha haya. Mungu anahitaji ili ukaweze kulifuata neno lake. Kama vile neno la jana tulisema kwamba neno linasema kwamba uwe mtu wa kusikia na pia mtu wa kutenda. Mungu anapenda watenda kazi, watendaji ambao wanatenda mema, ambao wanatenda jinsi alivyowaelekeza katika maandiko yake matakatifu. Mstari wa 21 unasema aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara. Ukiwa na hekima katika moyo wako, watu watakuona mtu mwenye busara. Wengi wamedharau maagizo, wengi wamedharau jinsi Bwana anawaambia watende, na wameweza kuangukia, wameweza kuanguka katika mambo yao. Bali wale ambao wanatenda mambo na hekima, hao wanahesabiwa kuwa heri mbele zake Mwenyezi Mungu. Wote ambao wanafuati neno lake la Mungu jinsi linavyosema, hao wanahesabiwa kuwa wamepata kuanguka, kwa maana hawana hekima. Hekima itakusaidia kupokea ushindi. Hekima itakusaidia kupokea ushindi. Hata ukitaka kushinda katika ndoa yako, je, ni mambo yapi ambayo unahitajika kuyatenda ili ndoa yako ikaweze kufaulu? Ni mambo yapi ambayo unahitajika kuyafanya hata kwa watoto wako ili ukaweze kufaulu katika kulea? Ni lazima mpendwa mtumishi wa Mungu ukafuata yale maagizo yake Mwenyezi Mungu, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji, hivyo ndivyo Mungu anavyokuhitaji wewe ukatende. Lakini ukipuuza, lakini usipotenda yale Mungu ambayo anamfurahisha na kuambia ya kwamba utaweza kuwa mshindi. Tunaambiwa kwamba we should give attention to the word of God. Tuwe makini kwa kusikiza jinsi Mungu anavyosema, because this means that we should do more than listen or read it. We do more. Tufanye zaidi, tuyatende, tutende jinsi Mungu anavyosema. Tenda jinsi Mungu anavyosema, tenda jinsi Mungu anavyosema, kwa maana neno lake Mungu lasema hivyo. Tenda, kuwa mtendaji mwema. Take heed on doing what is right before the eyes of the Lord. We should also heed instruction, God's instruction, but we cannot follow God's instruction adequately if we have not believed in him. Hatuwezi ya kwamba tunafuata maagizo, hatuwezi ya kwamba tumetia maanani, tuko makini kufuata maagizo yake Mungu kama hatutamwamini. If you don't believe in God, you cannot tell that you are keen heed on the instruction that comes from the Lord. You cannot tell us that. Lakini kama utafuata jinsi Mungu anavyosema, Na umwamini huyu ambaye anatenda, huyu ambaye anakufunza jinsi ya kufuata maagizo, hakika utaweza kuwa mshindi. Tunaambiwa hivi, the primary instruction of every pilgrim is to put our trust in the Lord Jesus. Praise the Lord. Ni vizuri ya kwamba uelewe kwamba wewe kama msafiri, kama mtendakazi, kama mtu wa Mungu, ni kweli uelewe ya kwamba ni vizuri uweke tumaini lako kwa Yesu Kristo, ambaye ndiye mwelekezi wa maisha yako, ambaye ndiye mwelekezi katika mambo yako, ambaye ndiye mwelekezi katika njia zako. Kila kitu unachokitenda ndiye anayekuelekeza. Lakini usiposhika, usipoelewa, usiponguzia ambayo anafaa, hautaweza kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Fuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Take heed on the instruction that comes from the Lord, because this is what the Lord needs from you as a true Christian. Ukaweze kuyafuata yale maagizo kama unataka kuhesabiwa kama mshindi. Mstari wa 23 watuambia hivi: moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Moyo wa mwenye hekima hufundisha midomo yake kusema. Kumbuka jana tulinena kuhusu kunena. Mtu mwenye hekima atanena maneno ya busara, kwa maana anajua maagizo yake Mungu yanamwambia kivipi, kwa maana anaelewa Mungu anataka afanye jambo gani, atafanya jinsi Mungu anavyohitaji. Ni vizuri kutilia maanani neno lake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kutilia maanani maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tukiyashika na kuyatia maanani, Mungu ataweza kutubariki. Tukaongozwe na hekima, vinywa vyetu vikanene maneno ya hekima, akili zetu zikafikirie maneno ya hekima, na tukayafuate yale maagizo jinsi Mungu anavyotuelekeza katika neno lake takatifu. Na hakika tutakuwa washindi, tutakuwa wa kupendeza na hata machoni pake Mungu. Bwana akubariki sana mtazamaji, na akaweze kuwa baraka kwako, na akaweze kuwa sehemu yako katika maisha haya, na hakika Mungu atakusaidia. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo umenena nasi asubuhi ya leo, neno lenye busara, neno la hekima ambalo limetufunza jinsi ya kuwa makini katika kuyatia maanani yale maagizo. Kweli Mungu unanena nasi kupitia kwa maandiko yako. Tupe sisi kuwa watu wa kusikia. Tupe sisi watu ambao ni wa kushika na kuelewa maagizo yako, ili Bwana tukaweze kuhesabiwa kama washindi katika safari hii. Neno lako ni la kweli, neno lako ni la hakika, likaweze kuwa nguzo katika maisha ya mtazamaji, na akaweze kupokea na hata kutia maanani maagizo yale ambayo Mungu wewe mwenyewe unamwelekeza katika maisha haya ya wokovu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na kushukuru. Amina. Neno Bwana akubariki na azidi kuwa pamoja nawe siku ya leo. Asante.
Kufuata maagizo. Mwenye kufuata maagizo na mwenye kusikia na kutii, huyo ataweza kuona mema. Na pia hata mwenye kuamini Mwenyezi Mungu ataweza kuwa na furaha siku zote. Tujaribu sana tuweze kuwa ni wale ambao wanaweza kuwa na roho ya kutii, roho ya kufuata maagizo ya yule ambaye ameweza kukutolea hayo maagizo. Na pia tuwe ni wale ambao hata tunaweza kuendelea na kuamini Mwenyezi Mungu, maana hao wataweza kuwa na furaha katika uso wa dunia. Ni siku ambayo ninajua ya kwamba unaweza kuwa umeamkia mambo ya aina fulani fulani, zile kazi ambazo umeamka ukiwa umejipangia kufanya. Ninakutakia siku ambayo ni ya baraka, na Mwenyezi Mungu akulinde katika kazi zote, akulinde katika yote ambayo umeweza kuamkia kuyafanya. Wengine unaweza kuwa umeamkia ukiwa umepanga kufika katika ofisi fulani na fulani ili ukaweze kuendelea na kutafuta hata kama ni kazi. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na Mwenyezi Mungu akaweze kukukumbuka. Bye bye.